Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi na Kajala Masanja. Harmonize bwana, vituko vyake kile to leo vinazidi kuibuka vipya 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 kabisa, na hii hapa hivi ni kutokana na kutokuwa makini katika vitu ambavyo anaviposti. Kuna kukosea, lakini Harmonize waga anakosea kila mara. Kwa hiyo watu design kama washamzoea, wengine wanasema kwamba management yake bwana iwe inapitia hivi vitu before hajaviposti. Sasa hivi ameweza kumleta hapa maneno kwa wananzengo baada ya kumuita Kajala ambaye ni mpenzi wake, mke wake, anamuita bro unajua zile. Na hii hapa hivi ni kutokana na kuandika chapchap au kuposti chapchap bila kupitia kitu kwa umakini. Unaona bwana, kwa hiyo unakuta kimesha panda nadi sasa hivi bado hajafuta, bado ipo, au sio hiyo posti kipindi ambapo mimi naongea lo, so labda kuja mpaka uione hii video, nadhani labda atakuwa ameshafuta au kama bado atakuwepo basi sawa. Sasa ukipita kwenye akaunti ya Instagram kwenye Insta story kule, Harmonize kila siku aga lazima amsifie mwanamke wake ambaye ni Kajala Masanja, lazima amsifie kwa kitu chochote kile, au kama sio kumsifia basi lazima ataposti zawadi ambazo Kajala Masanja bwana labda Harmonize amemnunulia na vitu kama vile, au sio? Sasa leo katika harakati zake za kila siku za kumsifia mpenzi wake ameweza kuposti hii video ambayo Kajala Masanja mtoto wa watu, mtoto akisukuma alikuwa akiimba zake wimbo wa nadhani Maimartha wimbo wa dini akiwa na enjoy zake, yupo kwenye gari yake safi, alafu na Harmonize nadhani tuangalie hiyo video hapo, alafu tuangalie Harmonize kaandika nini.
Tulikotoka ni mbali sana, ni Mungu katutoa, na kule tunakokwenda atatufikisha. Wengine tusingekuwa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Harmonize akaja akasema she is royal, that why she is a boss lady now. Kajala Masanja, love you bro, enjoy. She is royal, that why she is boss lady now. Kajala Masanja, love you bro, enjoy. Sasa unaweza ukaona hapo Harmonize anamuita Kajala Masanja bro, kitu ambacho watu wengi wameona huyu jamaa tena vipi tena mpenzi wake anamuita bro, hii imekaaje hii? Unajua zile. Kwa hiyo comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kwa wadaku huku kila mmoja anazungumza lake na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Kajala Masanja sasa hivi tu siku mbili tatu hizi tayari kashakuwa bro, kwa sababu kwamba da kwa sababu kwamba ila hizi steam hizi. Kwa hiyo hapa anahisi labda Harmonize kapiga zake steam, ndio maana amemuona Kajala Masanja kama brother. So huyu hapa anasema da, hizi steam hizi, kwa sababu kwamba ndo hapo na mimi nashangaa jamani, kwa sababu kwamba huyu kijana nimeanza kumchukia haki mziki kwamba nimeanza kumchukia haki mziki na mapenzi haviendani kabisa. Okay, so huyu hapa yeye yeah, anaona kama Harmonize kazama sana kwa Kajala Masanja. Kwa hiyo huyu hapa anadai nimeanza kumchukia, lakini sisemi unamchukia kwa sababu ni mtu ambaye hakufahamu fahamu. Kwa hiyo labda tuseme kwamba nimeanza kutomfuatilia, lakini kumchukia mtu nakuwa haijakaa sawa, au sio? Haija sound au nimeanza kutopenda kitu ambacho anakifanya. Nadhani mazingira fulani hivi ambayo hutaonesha chuki direct kwa mtu ambaye humfahamu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mtwara hakuna English course kwani jamani. Huyu akaja akasema kwamba money to money, kwa sababu kwamba bangi mix kikorosho jumlisha mapenzi jumlisha yao yao unapata bro Kajala Masanja, kwa sababu kwamba bangi ni bangue, kwa sababu kwamba nyie huyo mwalimu wa Konde wa Kiingereza afungwe kifungo cha maisha. Eti mwalimu wa Konde wa Kiingereza afungwe kifungo cha maisha. Mwingine sasa kwamba sasa hivi hata nikikutana na watu anaogopa kusema kama mimi Natokea Mtwara kwa sababu ya aibu ambayo anatupatia huyu jamaa. Kwa sababu kwamba kawaida, mbona mimi mwenyewe bai wangu hunitaga brother. Kwa sababu kwamba itakuwa haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hii ni konyagi mixa na ugoro pamoja na bangi na bangi changa, lazima hapo Kajala Masanja aitwe brother, kwamba ite bangi mixa ugoro, bangi changa mixa ugoro mixa konyagi, basi Kajala lazima aitwe brother. Kwa sababu kwamba bosi wangu HARMONIZE mahaba yamezidi mpaka anamuita shemeji yetu Kajala brother, anamuita brother kweli. Akaja akasema kwamba jamani, typing error hiyo, kwa sababu kwamba kizungu kizungumkuti. Kwa sababu kwamba kwa hivyo Makonde analala na brother wake. Kwa sababu kwamba kwa nini brother lakini du, kwa sababu kwamba ni hatari, huba limenoga ndo tatizo. Kwa sababu kwamba hizo ni bangi za mchana ameshavuta tayari. Kwa sababu kwamba du, hatari kwelikweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba no, nimeelewa na mheshimu kama brother wake, makofi kwake tafadhali. Kwa sababu kwamba lengo ni kutrend tu jamaa, hatari kwelikweli. Kwa sababu kwamba huyu jamaa bangi ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba ila huyu mzee wa content kichizi, mimoshi mingi. Kwamba bwana hivyo vitu vyote ambavyo HARMONIZE anakuwa anavifanya lengo lake ni azungumziwe. Kwa unakuta amemuita Kajala makusudi kabisa. Kwa sababu kwamba bangi ni mbaya sana. Kwanza ukimix na pombe una type tu royal instead of loyal. Anasema kijana, tuache miadarati. Kwa sababu kwamba maba amekolea mpaka kuandika imekuwa ni shida. Kwa sababu kwamba ishaelewa ile jina unamuita mami. Kwamba ile jina unamuita mami kumbe ni jina la matajiri bwana. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa ugomvi wake na Kiingereza sijui utaisha lini. Kwa sababu kwamba ni kawaida sana siku hizi kuitana brother. Kwa sababu kwamba raha zimepitiliza, mwacheni mtoto wa Kimakonde. Kwa sababu kwamba moshi imejaa kichwani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba amekosea, mbuzi wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu bangi zinamsumbua kichwa, bangi hizo. Kwa sababu kwamba I don't know which school did HARMONIZE went. Is it money to money or what? Yakaja akasema kwamba nina hakika Chinga alimaanisha loyo, lakini kutokana na uelewa wake duni kujumlisha na rafuzi yake ya kishenzi akaandika royo, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.